Karibu katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo naendelea kukusogezea, na hii leo tunataka tutizame taarifa kuhusu vita vya Israeli dhidi ya Hamas, ambapo yako mengi ambayo yameweza kuibuka na yamepelekea serikali mpya ya Uingereza kusema kwamba hawatapinga waranti wa ICC wa kukamatwa Netanyahu kwa kuhusika na jinai za kivita. Serikali mpya ya Uingereza imetangaza kuwa tofauti na serikali iliyopita ya nchi hiyo, haitapinga kutekelezwa hukumu ya mahakama ya kimataifa jinai ya ICC kuhusu kukamatwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kwa sababu ya kuhusika na uhalifu wa kivita. Serikali iliyopita Uingereza ya chama cha wahafidhina iliyoongozwa na Rishi Sunak ilitamka kuwa itapinga amri ya mahakama ya ICC ya kumkamata waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Lakini serikali mpya Labour inayoongozwa na Keir Starmer imetangaza kuwa haina nia ya kufanya hivyo na inaamini kuwa uamuzi juu ya suala hilo uko mikononi mwa mahakama. Muda mfupi baada ya tangazo hilo lililotolewa na Starmer mwenyewe, Zarah Sultana, mbunge wa chama cha Labour, aliandika ujumbe kwenye mtandao wa X akisema kuiunga mkono ICC katika harakati zake za kutoa waranti wa utiaji nguvu ni hatua muhimu katika mapambano dhidi ya utoaji kinga kwa uhalifu wa kivita uliofanywa Gaza. Pamoja na hayo, Sultana amesisitiza katika ujumbe wake huo kwamba katika hatua inayofuata serikali inahitaji kupiga marufuku mauzo yote ya silaha kwa Israeli, si kwa baadhi tu. Itakumbukwa kuwa mnamo mwezi Mei, Karim Khan, mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya jinai, alitaka itolewe hati ya kumkamata waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu na waziri wake wa vita Yoav Gallant kwa sababu ya vita vya utawala huo dhidi ya ukanda wa Gaza. Karim Khan amekabidhi ombi la kutaka viongozi hao wa Kizayuni wakamatwe, na ombi hilo limetumwa kwa moja mahakama ya ngazi za chini za ICC ili jopo la majaji watatu kutoka Romania, Benin na Mexico litoe uamuzi kuhusu swala hilo. Ikiwa ombi la mahakama ya kimataifa jinai litatekelezwa, nchi 124 duniani kote, ikiwa ni pamoja na nchi zote wanachama wa Umoja wa Ulaya na zingine zote zinazowania wanachama wa umoja huo, isipokuwa Ukraine na Uturuki ambazo hazijasaini na kuidhinisha mkataba wa Roma, zina wajibu wa kutekeleza uamuzi huo wa mahakama ya ICC kwa kuwakamata viongozi hao wa Kizayuni ikiwa wataingia katika ardhi za nchi zao na kuwakabidhi kwa mahakama hiyo. Vile vile nikwambie suala la hali mbaya ya ukanda wa Gaza siku ya Ijumaa kwa mara nyingine tena iliwekwa katika ajenda ya utendaji ya kikao cha 15 wanachama wa Baraza la Usalama la UN, yani Umoja wa Mataifa, sambamba na Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, kushiriki kikao hicho huko Marekani. Kikao hicho ambacho kilifanyika kwa ombi la Russia, China na Algeria ili kujadili na kufuatilia vita dhidi ya Gaza na hali mbaya ya masaibu inayowakabili wakazi wa eneo hilo kwa mara nyingine tena, ulikuwa uwanja wa makabiliano kati ya Marekani na nchi nyingine za dunia kwa sababu ya uungaji mkono wake kwa utawala wa Kizayuni, katika hali ambayo wawakilishi wa Russia, China na Algeria walizungumzia hali mbaya ya ukanda wa Gaza na kushambuliwa kwa mabomu zaidi ya watu 50,000 wa ukanda huo. Lakini Marekani iliunga mkono Israeli na kuendelea kuilaumu Hamas. Hii ni katika hali ambayo idadi ya watu waliouawa shahidi kwenye ukanda wa Gaza imefikia takriban 40,000, huku vita na mauaji ya kimbari ya Israeli dhidi ya eneo hilo yakiwa yameingia kwenye mwezi wake wa 10, na huku kukiwa hakuna matumaini yoyote kwamba Tel Aviv itakubali kusimamisha vita huko Gaza katika siku za karibuni. Muhannad Had, naibu mratibu maalum wa Umoja Mataifa anayehusika na mwenendo wa amani wa Mashariki ya Kati, ambaye pia ni mratibu wa masuala ya kibinadamu katika ofisi ya Gaza, amesisitiza juu ya udharura wa kulindwa haraka iwezekanavyo raia wa Gaza. Hadi pia ametaka kusimamishwa vita ukanda wa Gaza ili kuruhusu kutekelezwa operesheni za kibinadamu. Wakati huo huo, makamu mkuu wa shirika la UNRWA Antonio Maria Di Maio ametangaza kuwa UNRWA inahitaji msaada wa kifedha na kisiasa sasa kuliko wakati mwingine wowote, na lazima iendelee kutoa huduma hadi kupatikana ufumbuzi wa kisiasa. Ufumbuzi huo lazima pia uhitimishe masaibu ya wakimbizi wa Kipalestina. Vasily Nebenzia, balozi na mwakilishi wa Russia katika Umoja wa Mataifa, alisema kwenye kikao cha Ijumaa cha Baraza la Usalama kuwa hadi sasa zaidi ya mabomu 50,000 yamedondoshwa kwenye vichwa vya wakazi wa ukanda wa Gaza, huku nyumba na miundombinu yao ya miji ikibomolewa.
Na kuharibiwa kabisa. Kinachoendelea katika ukanda wa Gaza ni adhabu ya pamoja inayolenga kuwaangamiza wakazi wote wa eneo hilo. Balozi na mwakilishi wa China katika Umoja wa Mataifa pia alisema kwenye kikao hicho cha UN kwa kuuliza swali hili kwamba je, ni wangapi watu pia wanapaswa kuuawa na ni lazima kuwe na uharibifu kiasi gani ili kusitisha maafa katika ukanda wa Gaza? Akizungumzia hatua ya Israeli ya kutumia njaa kama silaha, Amar bin Jami, balozi na mwakilishi wa Algeria katika Umoja wa Mataifa, alisema kitendo cha kuiadhibu jamii nzima ya watu ni uhalifu wa kivita na Israeli inahusika na mateso makubwa ya watu wa ukanda wa Gaza. Tunataka kuona vivuko vinafunguliwa tena, kikiwemo kivuko cha Rafah ili kuruhusu misaada kuingia. Marekani ambayo ni mshirika wa kimkakati wa Israeli katika vita vya Gaza ambavyo sasa vimeingia katika mwezi wake wa 10, ni mshirika moja kwa moja katika jinai za Tel Aviv dhidi ya watu wanaodhulumiwa wa Gaza. Serikali ya Biden pia inasisitiza suala la kuutumia utawala wa Kizayuni silaha na shehena kubwa ya zana za kijeshi na mabomu yenye nguvu kubwa kwa ajili ya kuwaulia wananchi madhulumu wa Gaza. Ni wazi kuwa himaya na uungaji mkono usio na masharti wa White House kwa Tel Aviv siku zote umekuwa kama taa ya kijani na ruhusa kwa utawala wa Kizayuni kuendeleza jinai zake, hasa mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Gaza na kutumia njaa kama silaha ya kuwamaliza wakazi wa eneo hilo. Hii ni katika hali ambayo serikali ya Biden inasisitiza kuendelea kutekelezwa sera zake za sasa za kuunga mkono kwa pande zote utawala wa Kizayuni licha ya wawakilishi wa Congress ya Marekani na pia taasisi nyingi za serikali ya nchi hiyo, na vile vile vuguvugu kubwa la wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Marekani kutaka kuungwa mkono Palestina na kulaaniwa mauaji ya kimbari ya Israeli huko ukanda wa Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, viongozi mbalimbali wa Lebanon wamekanusha vikali madai ya utawala wa Kizayuni wa Israeli na vyombo vya habari vya Magharibi eti harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Hezbollah ya Lebanon imehusika na shambulio la rocket katika miinuko ya Golan. Spika wa bunge la Lebanon Nabih Berri amepuuzilia mbali madai hayo ya Wazayuni na waitifaki wao eti Hezbollah imeshambulia kwa rocket kijiji kimoja kilichoko kwenye mji wa Majdal Shams, eneo la Golan, na kusababisha maafa. Katika mazungumzo ya simu na mratibu maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, Berri amesisitiza kuwa Hezbollah na Lebanon kwa ujumla zinaheshimu sheria na kanuni za vita na katu hazilengi raia. Utawala wa Kizayuni wa Israeli na vyombo vya habari vya Magharibi vimedai kuwa harakati ya Hezbollah Lebanon imefanya shambulio la rocket lililopiga uwanja wa soka katika miinuko ya Golan na kusababisha vifo vya watu 11 na kujeruhi wengine zaidi ya 40. Hata hivyo, Hezbollah imekabidhisha vikali madai hayo na kueleza kuwa shambulio hilo katika eneo la Majdal Shams yumkini lilisababishwa na mfumo wa kutungulia maroketi wa utawala wa Israeli. Afisa habari wa Hezbollah Mohamed Afif amenukuliwa na shirika la habari la Reuters akisema kuwa harakati yetu ya mukawama wa Kiislamu haijahusika kivyovyote na shambulio hilo na inapinga vikali tuhuma na madai yote bandia dhidi yake. Vilevile, Marekani na Uingereza zimefanya mashambulizi ya anga dhidi ya bandari ya Al Hudaida iliyoko magharibi mwa taifa la Yemen. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari la ISNA, siku ya Ijumaa ndege za kivita za Marekani na Uingereza zililenga kisiwa cha Kamaran huko Al Hudaida magharibi mwa Yemen, na hadi sasa hakujatolewa ripoti yoyote kuhusu hasara zilizosababishwa na mashambulizi hayo. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.